Familia, marafiki na viongozi wa kisiasa walijumuika katika uga wa chuo kikuu cha Kabarak kumpa mkono wa buriani June Moi. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, waliokuwa magavana Mwangi Wa Iria na Lee Kinyanjui ni baadhi ya viongozi waliohudhuria. Jumanne, aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria na mkewe walitakiwa na mamlaka ya kudhibiti ufisadi nchini EACC wafike katika chumba cha Integrity kwa tuhuma za ufujaji wa fedha za umma milioni 140. Kalonzo Musyoka ameikashifu serikali kwa mapuuza ya demokrasia.
We shall not be intimidated. Governor Iria was supposed to be in jail. We thank God that you are here today. They caught up with his wife. Hey man, you are strong. Governor Simba Arati, I spoke to him on my way here. DCI men entering his compound. A governor, because an attack at that level means you even attacking the very constitution which has given us devolution.
Kalonzo pia amekashifu tetesi za kuongezwa kwa muda wa urais.
When we hear calls of extension of presidential term limits, as we bid farewell to our sister. Mzee Moi did not want to do it. A lot of African leaders did it and brought a lot of grief to their country. So we celebrate dedication and statesmanship of Mzee Moi. When I saw my
Viongozi wengine nao wameikosoa serikali kuhusiana na ukosefu wa usalama Baringo ambao unazidi kuathiri masomo, huduma za afya na maisha ya kawaida ya wakazi. Alfred Keter aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui wameitaka serikali kusimamisha mipango ya kupeleka polisi Haiti na kurejesha usalama nchini.
They make declarations on how to resolve issues in Haiti when our people in Baringo are dying. Genocide, displacement, mass displacement of people. Schools have been closed down. Children have no classrooms. There are many people who are living in camps, who are IDPs in their own country. And nobody is talking about it.
The insecurity in Baringo is not acceptable. We cannot have 29 schools closed where children wake up in the morning and cannot go to school, and not much or not enough has been done. If these kids don't go to school for a year or two or three, you're also preparing them to be bandits tomorrow.
June Moi amesifiwa kwa juhudi zake za kuiweka familia ya hayati Moi pamoja na waliomjua kwa karibu wamemuenzi kwa upendo wake kwa watu. June amezikwa katika shamba lake eneo la Bahati. Mazishi yalihudhuriwa na familia na jamaa wa karibu.
Sister now belongs to the ages. She lived a good life. She was a good, decent, kind, gentle spirit. And I can talk a lot about her, but I choose not to at this particular juncture.
Mombi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.